Voilà. Bonjour. Bonjour Katumbiste Zini, bonjour peuple congolais. Je pense bamingi balikuwa na ngoye hii analyse. President Makis, unakawia, tuambie exactly byenye biko mcouloir. Alors jana nipata maappels za mingi, sikupenda kupurupuka, il a fallu na mimi nijirenseigner très très bien ku source. Alors information ziko na huenda quelques video, quelques audio yenye zilikuwa recorded, nikikuwa permis ninaweza kuzi balancer mu magroupe za ba autorité fulani fulani pour que muone benye nasema benye au ndio ndasema mwa audio ni ukweli mtupu. Kwanza tuanze na question yako bwana Chance. Unasema uko na question je pense 4 wala 3 wala 4 kwa gisi nakusikia. Question ya kwanza, President Semakis, weye unakwagwa na analyse hii Donald Trump kumwambia President Felix ke nakupatia aval, nakupatia permission, anytime you can call me, anytime uniite, saa yoyote ile uniite, saa yoyote ile uko na besoin na mie nitakuitika. Eske President Semakis unaikamata je hiyo kauli? De deux, kumsimamisha mumati wa watu unaikamata je? De trois, President Paul Kagame kusema ke ba occidentaux banakamata President Felix savile enfant chéri wabo. President Semakis, hiyo question na sous question zake tatu uanalize unasema je? Deuxième question unasema jana, je pense unasema jana Cordo Corneille Nangaa anasema vita inaisha, vita inaisha. Eske diplomasia ya President Felix haizale matunda tusa? Ngoya ni anze kujibia juu audio sikwe mingi, juu nikirepeat ma question zako audio tafika msi minute na siajibia. Kwanza bwana Chance, unaiwaka bien, nasemaka anglais sana, nasikiaka anglais sana. Mie sikufata kipande kya ile benye bilipitikana kule USA, nilienda ku YouTube direct nikafata intégralité yote. Intégralité ni kusema mwanzo mpaka mwisho. Nilikamata ta iko ine, ile cérémonie yote ilibeba 1h48 minutes. Nilisikia, nilivala ma écouteurs mu studio nikasikia mwanzo mpaka mwisho na gisi president wa Kongo alipana prayer yake kumatie mpaka salimaliza. Hakuna fasi Donald Trump alisema ke President Felix, numéro yangu hii, uniite anytime, saa yoyote unapenda, uko na niita ndakuwa nakuitikia. Hakuna hiyo fasi, hakuna. Ndo maana sikupenda kufata kakipande ka video, nilipenda kufata intégralité. Hakuna fasi Donald Trump alisema you can call me anytime you want, unaweza kuniita saa yoyote ile unataka bwana Felix. Rien, hakuna fasi. Ni kukuonyesha kama ni information ya bataliba, ni bongo ile moyo uko d'accord na mimi. Kama wewe uko na kale ka clip kenye Donald Trump anasema Mr. President Felix Tshisekedi Chise Chise, you have my number, you can call me anytime you want. Uko na numéro yangu, unaweza kuniita saa yote unapenda, unipatie kale ka video hapa. Mimi nakwambia na mbele ya Mungu nilifata intégralité yote ya ile video 1h48 minutes, hakuna hiyo fasi. Donc ni bongo ya bataliba. De deux, ile cérémonie ilipitikana TV au TV5 iko nasema President Donald Trump pourquoi hakutaya jina ya President Felix. Ufate mwanzo ya Donald Trump na mwisho yake, hakutaya jina ya Felix.
Alikuwa anasema tu Mr President, Mr President. Unaona ba president ngapi alikuwa pale? Hakutaya hata siku moja. Maybe kama Felix ingemshinda kusema na Tshisekedi nayo, kama Tshisekedi ingemshinda kusema jina Felix angeshindwa, parce que Felix naye kumwangle. Kama Felix ingeshindwa kumsema, Tshilombo angeshindwa kusema, Antoine angeshindwa, juu Antoine naye yuko mu anglais. Donc hakuna fasi alimuita president wa Kongo mjina. Mudiplomatie ile inaonyesha hakuna respect na hakuna consideration. Ba president ba mingi walikuwa pale, uko unaita tu Mr President. You know, unajua ba president bangapi biko pale wenye uko na jiadresse. Bien sûr, tuliwa alikuwa na jiadresse ku president wa Congo, mais mudiplomatie hailipe. De trois, President Trump ni mwendo mulibikamata bya grave, ila ilikuwa tu kawaida. President Trump alipresente ba president presque ba mingi, hakupresente Felix tu. Kila mtu wala kila nchi ilikuwa na balikuwa banakata kale ka parti ka ile nchi yenye na considere nchi yapo. Mimi nilifata integralité ya 1h48 minutes. Trump alitapa batu ba mingi, alisalimia batu ba mingi, aliintroduire ba president ba mingi. D'ailleurs bale ba president alikuwa na basema na majina. Mais ukiangalia kwa President Felix hakumsema jina. Na kutaya kupresente ba president c'est normal, bale ni ba host, bale ni bageni, unasikia? Lazima abatape. Mais vike binafika mu milieu yetu ya bakongole, banakamata kale ka parti tu biko bana presente Felix ndio banakatia ma réseaux sociaux. Mais ukienda mapays zingine na banakatakata maparti bwabo na banaonyesha mapays zabo. Sasa mimi sione pale kama kuko problem. Unauliza je, president sema kisi, unaona je? Hakuna kenye naona. Ni kawaida president anakuya, weye host una recevoir guest. Yani weye mwenye uliprepare kitu una recevoir mgeni. Sasa weye host utapresente ule guest. Unasikia? Hakuna vya maajabu. Vya maajabu ni biko tu Mkongo juu baliona ni vitu vya maajabu sana. Mais en réalité ma pays zingine hii base yenyeko Mkongo juu ya presentation ya president Trump kwa Felix haiko muma presentation na mwingine pays, banaona tu ni kawaida. Donc bwana Chance bile kama ni diplomasia haisemi kitu. Host kila siku anakuwa na anapresente mgeni wake. Wewe uko pasteur unajitaka. Wakati unapata pasteur mkanisa yako, wewe sa vile host, ule mgeni anakuya, ule guest anakuya, haukuwa na mpresente. Voilà. Alors unasema ingine tena anamtapa na no, ile nishajibia, ushasikia deja ke hakuna vitu vya maajabu. Alors unanuza analyse muhimu yenye Trump anafanya ni nini? Hakuna Trump ya maajabu anafanya. À l'exception Felix biko anamuona sa vile ni mumu. Una mumu. Mumu ba Nigeria kwa anamuona sa vile tu ni jouet moya hivi. Unasikia? En réalité ba président wengine biko anamuona sa vile ni mumu. Donc ni fasi kwenye ni pulpit au ni dustbin yenye Trump ashaona ya kukuya kutosha kwa makuta. Una comprendre? Ni msansi ya vile. Juu Trump iko na mbembeleze kwa sababu vile mwele le corbeau et le renard. Je pense ulifatake hiyo nani? Ulifatake hiyo récitation je pense. Donc bile vya kumubembeleza bembeleza vile c'est rien, habiseme kitu. Wa kukusaidia kwanza mu sense nyingine nilisikia TV5, TV Monde 5 ilisema ke President Felix iko exposé. Iko exposé vile. Unaona? Donc bwana Chance, ile présentation ya Donald Trump kwa President Felix c'est normal, ile haina na impact sana. Wa kusaidia mtu anaweza kukusaidia, ile kusema iko uko president courage tout ça, ile ni kutapa, ni le corbeau et le renard, mais ça n'a rien à voir na nani, na mambo ya vita. Juu muile video yenyewe alisema bien que tulisigné accord de paix entre République démocratique du Congo, République ya Rwanda na USA. Una comprendre hiyo phrase? Alisema bien, ni ma pays, haiko mutu. Hakusinye na Felix, alisinye na pays tatu. DRC anasinye na Rwanda na anasinye na USA. Tukome Tshisekedi anaweza kutoka, president atakuya pale, bataendelesha ile kope. Donc ça n'a rien à voir na kusinye na Tshisekedi. Je pense on comprendre pale. Mu langage politique ni kukuonyesha kama hivyo tulisinye haiko juu ya Felix, ni juu ya pays na pays na pays. Donc pale Felix anaweza kutoka, habitaharibisha mambo yabo. Trump anaweza tosha Felix toka na asha kuvisema hata changer constitution, asha kuvisema. Trump ashasema Felix asikuwe na idée que tulisigner accord que aifanye ikuwe change ya constitution. No, 2028 ikifika out, mwingine anaingia, na ile mwingine akiingia hata haribisha maconvention wala ile agreement bali nani agreement iko pale. Je pense uko d'accord na benye niko nakwambia, ndo analyse yenye iko sahihi hiyo yenye ulinilomba nikufanyizie. Alors Trump anasema tulisigner pays tatu, DRC, Rwanda na USA. Hata na yeye Trump akitoka, USA itaendelea. President Kagame akitoka, Rwanda itaendelea na ile nani, ile agreement balisigner. Je pense pale niko wazi, unanisikia. Ça n'a rien à voir na Tshisekedi. Et d'ailleurs, na ndo maana alisema que tutatumana makampani eno basoda. Sikiliza ya anglais bien, huko Mwingereza unasikia anglais. We will send a company and no we will send a military. Vitu viwili tofauti. Rudilia hiyo image utaisikia. Batasende, batatuma makampani za kuya kuendelesha mambo za maaccord. Trump angali na jump, angali na ruka bya militaire hayasema. Na ti depuis balisigner ti leo hakuna militaire américain mwenye aisha kushuka, hakuna vifaa vya ba américain bisha kushuka Mkongo, à l'exception ya ba militaire bazungu ba mercenaire benye Felix kuna kamata Colombie na fasi ingine. Je pense uko d'accord na mi. Hata bale benye balikamatuaka huko nasikia oh, kuko ba mercenaire balikamatuaka Uvira, ba AFC M23 bar Twirwaneho, kuko ba mercenaire balikamata Uvira Mabaraka kule. Je pense ulisikia yake nani benye balikuwa benye balibebewaka Mabukavu, bale bote biko ba Amerike, bale ni ba mercenaire bazungu benye balitoka toka mapays zingine zenye Tshisekedi anaenda kamata. Donc ni kukuonyesha pale, kuonyesha kama hivi vyote Donald Trump iko na danganya Felix, iko nampotezea muda kwa kumcaresser 2028 ifanye nini ifike Felix atoke. Pour kuone kama ni bongo. Jana John David, kama John David Harrison, something like that, Maître John David Harrison ni ndo vice president kutoka Trump, ni yeye. Jana alisema que President Felix a respecté constitution na iko obligatoirement aongeye na baopposants bake bote. Ile dialogue lazima ikuwe by fire by force. Huyo ni GD Harrison, donc G David Harrison, voilà, ni vice president wa USA après Donald Trump, ni yeye. Jana ulione hiyo information tulileta pale, na ukifata benye alisema, ukiangalia information ingine biko banakuambia batakutanana Kenya, USA, Union Européenne, Union Africaine, baopposants bote ya Congo sans exception, à part Tshisekedi tu ndo hatakuwa, bote batakuwa Kenya. Déjà alenzi comprendre hiyo mambo hapa, banamuobliger afanyishe dialogue ya batu yote yenye iko inclusif.
Na huko banamsukuma tena, banasukuma baopposants bote bande bakutanane Nairobi hii mwezi, je pense hii mwezi wa tatu, hii mwezi wa pili pardon, au mwezi wa tatu kumwanzo mwanzo, biko banaenda Nairobi bote, na yu Amerika takuwa, Union Européenne itakuwa, Union Africaine itakuwa, na baopposants bote ba Mkongo batakuwa na SSC, donc Église protestante na ma confession religieuse zote na CENCO itakuwa déjà pale ucomprendre gisi karate iko naenda. Je pense pale najiexpliquer nunasikia benasema. Alors ni kusema tu kwa kifupi kwa hii synthèse que President Donald Trump iko na mcaresser, iko na mdanganya President Felix juu wa kukusaidia hauwezi ngoya ti kwenye nani nafika mshingo. Angalia ONU aba ba MONUSCO jana baliandika lettre yenye iko officiel, banasema à partir ya le 6 février 2026, Mai Mai, FARDC, Police Nationale Congolaise, donc DGM, donc service zote za leta Muvira, mu Sud Kivu, kuanzia le 6 bote bakwe basha kutoka. ONU inatafuta leta basoda bake pale 17 000 militaires na 13 000 policiers. Lettre ngaliki mule magroupe, fata yulu après hiyo audio yangu, panda yulu utaona hiyo nani iko pale, utaona hiyo lettre ya ONU iko pale. Ni kukuonyesha uone vitu gisi viko vinaenda. Wakusaidia mtu Amerika hawangelingoya ti maniveau ya hivi bifike muvile Kongo baiweke mu zone tampon bila kutuma basoda. Alors pointi ya mwisho, je pense ulisema President Makisi haone diplomatie ya President Felix que iko yulu sana par rapport ya Bananga. Angalia juu ya nani, présence ya President Felix Amerique pale pale banamuintimider Nangaa na Corneille Nangaa na équipe yake yote, banasema vita inaisha Mkongo. Tout d'abord nilikuonyesha mbele batu ya UDPS banasema kabongo. Batu ya UDPS habakufata intégralité ya discours ya Corneille Nangaa, coordo wa AFC M23 bar Twirwaneho. Balikata tu kale fasi banasema vita inaisha, banakata kale kafasi ndo kanatembea mu réseaux sociaux. Corneille Nangaa, coordo wa AFC M23 bar Twirwaneho, hayasema vile, anasema vita inaisha mu espace libéré Goma, kule kulikuwa Banyatura, kulikuwa mainsécurité za mingi, ndo anasema à partir ya hapa Goma vita inaisha, vita inaisha, mnaweza fanya vya kufanya, kwenda kwa mashamba tusa, vita inaisha. Hayasema que vita inaisha Mkongo, no. Mais batu ya UDPS banakamata kale kapartie vita inaisha, ndo banaanza kukatembeza mnani, et puis binajicoïncider na vile President Felix alikuwa mu Amerique, banaweza sema que vita inaisha. No, haiko vile, vita iko na kuonyesha kama vita iko, basoda ya AFC M23 bar Twirwaneho habari abozi kuwa basha zingira Uvira. Pour votre information, na kuinformer Uvira kwa leo isha zingirwa tena na kuletea mpasa uyue vile. Pour votre information, 0 0 point isha kuwa récupéré na basoda ya AFC M23 bar Twirwaneho na biko bana projecter bote Kalemi. Pour votre information, usishangale mwi quelques jours usikie makelele ya basoda Kalemi, Katanga, usishangale vile. Sasa wewe unaambie vita naisha, kisha armée révolutionnaire ikwe nasukuma basoda yake, basoda yake, basoda yake, basoda yake. Je pense pale utasikia que kulikuwa Incompréhension ya bienye Corneille Nangaa Cordo wa AFC M23 bar Twirwaneho benye alisema, na yeye hakusema mubaya, aliexplique. Unaona, mie natoka kuongea na Colonel Major Willy Ngoma na muexplique na muuliza mzee pourquoi vita na inaisha raison gani? Anaambia President Makisi haiko ndo gisi biko mnabisikia na nani na batu ya UDPS. President Cordo anasema vita inaisha mu espace libéré, eno gisi batu ya UDPS banasema vita iko, basoda betu biko fasi yote Makisi. Unaona sasa, wewe mtu wa WhatsApp akia kuambia vita naisha, benye vita wanakuambia tunasonga mbele, s'il vous plaît, huyo ni mkubwa naongea naye wa hierarchy. Vita nasonga mbele sana na voir biko nasema hata na shie tu bananipigia simu Makisi, na mimi nashangala koma batu hawa comprendre. Cordo anasema vita naisha mu espace libéré, koma nasema vita naisha, kisha tena nasema Kinshasa mtungoe kule. Sunaona ni vitu visikilikane. Je pense kwa kifupi ndo ile chance unaniambia ni expliquer na bakongole bote walikuwa banangoya nifanye analyse, bamwa balikuwa déçus, ni bongo ni ka video balikata kusema ke vita naisha kugoma, banaisha tu vita naisha ile Goma banayacha kuionyesha. Mais en réalité Cordo alikuwa anasema vita naisha Goma, hamtaona tena Nyatura, hamtaona tena ba wazalendo tusa, vita naisha hapa, muende mulime mufanye ma business yenu. Na naendelea kusema ke vita naendelea fasi yote Kinshasa tafika, basoda betu bashakuwa fasi yote, hiyo fasi banakata baonyeshe hiyo mavideo. Na ndio maana bambia koma banaza sukumba basoda bote baingie maniveau ya Maruningu, maniveau za Sange, kuma haut plateau pour que bakuyanguki.